Club wote wameongea, we are together, mpaka waziri wetu ako hapa, Mama Hannah Cheptumo. Leo Baringo ni full house, kweli si kweli? Kweli si kweli? Na jambo ambalo limetuleta hapa ni maswala ya wananchi. Hatuja kuja hapa kuongea mambo ya viongozi. Tumekuja hapa kuongea maswala yenu wananchi. Si leo tunachanga kwa sababu ya hivi vikundi vya kina mama hapa, hao wanabiashara wa hapa mashinani wapate biashara, wapate stock ama pesa ya kuongeza stock yao. Iko makosa kusimama na wananchi? Wale wanaweza kuketi, mnaweza kuketi, ndio wale wako nyuma waweze ama namna gani jameni? Lakini tutasimama hapo mwisho, tutasimama ndio tuchukue saluti ya mwisho, ama namna gani? Ama namna gani? Baadaye wale hawajaongea baadaye. So tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Si tumesema Kamuren ni long term. Ni long term. Ni long term. Wacha nione salamu ya Charles Kamuren mbunge wetu. Na rais tumesema ni two term. Mama namna gani? Kulingana na katiba ni two term. Ni ngapi? Kulingapi? Nikisema harambee mnasema two term na mnainua mkono. Harambee. Harambee. Baringo South mnasemaje? Mnasemaje Baringo? Mnasemaje Kenya? Wacha nione salamu ya William Ruto jameni, rais wetu. Mimi nataka niongee mambo machache. Nasikia kuna kiongozi mmoja hapa ama wawili hawajasalamiana, watasalamiana hapo mwisho. Usijali, watasalamiana hapo mwisho. Tunataka tumalize hii shughuli haraka haraka ndio wananchi warudi kwa shughuli zao na hata sisi tuendelee kuhudumia wananchi wengine, kwa sababu kazi ni nyingi, wakati ni kidogo. Mimi kitu ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu ati leo tumekusanyika hapa Baringo South yetu hii ambaye leo hii imepata amani, kwa sababu mnajua ile moto na ile shida ilikuwa hapa siku ile Rais Ruto alikuwa anaingia mamlakani. Mnajua majangili walikuwa wameumiza watu wengi hapa Baringo South. Ni kweli si kweli? Si sehemu za huko pande ya Arabal, upande wa Ngelecha, upande wa Mkutani, si ilikuwa kisirani mtupu mpaka kule Kiserian na Kapinda Sumu. Kweli si kweli? Mpaka Korkoron huko. Kweli si kweli? Mimi nashukuru Mungu. Unajua wakati rais ameapishwa 2022, majangili walikuwa kila mahali. Wananchi wa Baringo walikuwa wanalia, Elgeyo Marakwet wanalia, Laikipia wanalia, Turkana wanalia, West Pokot wanalia. Sasa rais akanipatia kibarua ya kuwa waziri wa usalama wa taifa, na akaniambia nihame Nairobi nikuje niishi huku msituni mpaka amani ipatikane. Na mimi nashukuru rais kwa sababu hiyo amri alitoa, hakutoa tu amri, alinipatia vifaa vya kufanya kazi, alinipatia askari wa kutosha na vifaa vya askari akaniongezea, akanipatia mandege, akanipatia silaha ya kupambana na wakora. Na mimi hii Baringo nikiwa waziri wa usalama nimetembea hapa zaidi ya safari 19 hapa Baringo, na sana sana Baringo South na Baringo North na Tiaty ambazo zilikuwa na tatizo la kiusalama. Na nashukuru Rais William Ruto kwa sababu nguvu yote ya serikali ilitumika ili kukandamiza hao majangili ambao walikuwa wameumiza watu wetu. Na mimi niko na furaha leo ati nimerudi hapa Baringo South na Baringo kukiwa na usalama. Mimi navulia kofia Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya ambao walikuwa wanatatizwa na majangili wamepata usalama. Ni fire si fire, noma si noma. Rais amefanya kazi na mimi nikiwa waziri wake, si nilisukumana na hiyo kazi, si nilisukumana na hiyo amri ya rais. Unajua watu wengi wanapatiwa kazi hawajui vile kufanya, wakipatiwa amri hawafuati, alafu wanaanza kulaumu rais, kazi ikiisha wanaanza kusema sijui nini. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, hii Baringo imepata amani. Mimi nataka sasa Kamuren apange tuje tufanye mambo ya maendeleo huko na mambo ya sherehe na kusherekea amani yetu baina ya jamii mbalimbali ambazo zinaishi hapa Baringo. Baringo now is a haven for development. It's a place for growth and progress. It's no longer a place for tears and suffering. Fire say fire. Noma noma. Endelee tusiendelee. Kwa hivyo hiyo kazi imefanyika. Najua bado iko matatizo kidogo kidogo. Na mimi najua kwamba waziri wetu mpya wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ile shida ambayo imebaki, mimi niko na hakika na niko na imani ya kwamba yeye na maafisa wetu na wale wote ambao wanafanya kazi katika Wizara ya Usalama tutakamilisha ile kazi ambayo imebaki ili hii mahali iwe 100% safe. Fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo mimi siku hizi nikatoka pale Murkomen sasa ndiye anaendelea na hiyo maneno. Sasa mimi ile kazi niko nayo ya kusaidia rais kusukuma Kenya mbele na kutetea jamii zote za taifa la Kenya zipate haki yao, zipate maendeleo yao. Kaunti zetu zote 47 ni kazi ya rais ya kuhakikisha kwamba wamepata haki yao ya maendeleo. Na mimi nikiwa msaidizi wake mkuu, kazi yangu ni kusukuma hiyo kazi ya maendeleo, nikimsaidia ile imekwama, natafuta mawaziri, natafuta ma PSs, ile maneno rais anataka ifanyike inafanyika haraka ili nchi yetu isonge mbele. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee na hiyo kazi, tusaidie rais, tusaidie rais kusukuma maendeleo ya Baringo na Kenya, tuendelee kumsaidia. Unajua watu wengine pale walipatiwa hiyo kazi wakaribu, wakaanza mashindano, wakaanza kiburi, wakaanza kushindana mpaka na rais. Sasa mimi sitaki kwenda hiyo direction, kwa sababu kazi ya naibu wa rais sio kupinga rais. Kazi ya naibu wa rais ni kusaidia rais wa taifa. Kazi ya kupinga rais ni kazi ya upinzani. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo mimi naelewa hii kazi yangu, naielewa kiasi, na mimi nitaisukuma hiyo, nitaipeleka mbio kama gari ya miraa. Fire si fire, noma si noma. Katika hiyo mambo ya maendeleo kuna ile kazi ambayo imeendelea hapa. Kwa mfano, mnajua watu wengi katika taifa letu la Kenya wakulima. Wakati Rais Ruto amepishwa 2022 mwezi wa 9 tarehe 13, mbolea, mfuko mmoja wa mbolea ulikuwa una gharimu mkulima shilingi 7,000 ama shilingi 6,700 ama shilingi 6,500. Rais akasema hatuwezi kuwa na taifa ambalo limeondoa njaa, liko na chakula ya kutosha, mpaka tupunguze bei na gharama ya fertilizer iwe ni ile ambayo mwananchi na mkulima anaweza mudu akiwa huko mashinani. Na mnajua katika miaka miwili, miaka mitatu sasa, wakati rais amekuwa mamlakani, ile fertilizer ambayo ilikuwa inagharimu shilingi 7,000 imepunguzwa ni 2,500. Kweli si kweli? Fire si fire, noma si noma. Ndio maana sasa ile mahindi tulikuwa tunafanya tumeacha, kwa sababu Kenya sasa inazalisha mahindi ya kutosha, wakulima kuna mbolea ya bei nafuu, na Mungu naye akatupatia mvua. Sasa Kenya iko na mahindi ya kutosha, na hiyo ndio ilisaidia kabisa katika kuteremsha ile bei kali ilikuwa ya unga, ile ilikuwa imefika 250, hiyo ndio ilisaidia kuiteremsha kiasi, na bado tunang'ang'ana hiyo bei iendelee kuteremka. Tuendelee tusiendelee? Fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo wakulima wanashughulikiwa. Vile vile tumesema wananchi wengi katika Kenya ni watu wa biashara ndogo ndogo, mahasla huku mashinani. Ndio unaona kwamba tunajenga masoko. Ndio wanabiashara wetu akina mama, wanaume na hata vijana wafanye biashara huko kwa vumbi na mvua na jua, wawe na modern markets, masoko ya kisasa. Na Kenya nzima tunajengea wanabiashara mashinani masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Na hapa Baringo masoko 12 yameanza kujengwa na yale yamebakia tunatayarisha yaanze hivi karibuni. Hapa Baringo, hapa Marigat, ile soko tutajenga hapa Marigat is going to be one of the biggest markets that we have. Tutakuwa na soko kubwa hapa Baringo kubwa, moja ni Marigat, ingine ni Kabarnet na ile ingine iko huko Mogotio na zingine za kadri. Kwa hivyo soko itajaa kila mahali kutoka Baratoyo, Mogotio, kule Tenges, kule Kabarnet town pale, Mekuja Ldabin, hapa Marigat kwenda mpaka Tiaty kule Chemolingot na Bartero. Tunataka kila mahali ambapo wanabiashara wako wawe na mahali pazuri pa kufanyia biashara mashinani. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Sio ndio kazi serikali? So Marigat market will be one of the largest. It will cost the government of Kenya 350 million shillings hapa Marigat. Na already imekuwa designed, tunataka tuharakishe kama itaanza ianze mara moja. Kwa hivyo vile vile tunaendelea na hiyo program. Sio ile soko tulikuwa tunajenga. Unajua zamani serikali ilikuwa inajenga masoko ya mabati. Ni soko ya kisasa, soko ya mabati. Iko soko modern. Mpaka iko na cold room, mahali ya kuhifadhi mboga na nyanya isiharibike. Cold room iko na room imewekwa fridge pale. Ndio mama mboga akiuza mboga na haijanunuliwa yote, ibaki iwekwe pale, auze leo, kesho, kesho kutwa mpaka siku ile hiyo soko itaisha. Fire si fire. Noma si noma. Vile vile hiyo masoko ikiwemo hii yetu ya Marigat, tutawekea kina mama wetu vyumba vya watoto wadogo, wale ambao ni akina mama wako kwa biashara lakini wako na watoto wadogo wananyonya. Iko chumba maalum inaitwa mass room ama lactation room. Ndio mama akipata mtoto isiwe ati biashara yake imekwama, aende afanye biashara, watoto wawekwe kwa mother's room. Mtoto akisikia njaa, mama aende aitwe, aende a sort out mtoto, aende aendelee na biashara baadaye. Fire si fire. Mama we, fire si fire. Hiyo ndio masoko tunajenga, sio ile ya mabati mabati hapa na vitu vingine hapo. So we want modern market. Na pia tunawekea vijana ICT hapa kwa hiyo soko. Katika soko tunaweka nyumba ambayo tutaweka kompyuta 100 na tuweke mtandao, vijana watumie ile kompyuta na mtandao kufanya biashara ya mtandao na kutafuta ajira mtandaoni, kwa sababu kuna uwezekano wa kazi nyingi pale mtandaoni. Bora kijana awe na kompyuta na awe na internet ambaye anategemea. Vijana ohoi, ni fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Hiyo ujenzi wa masoko inaendelea. Pia tuko na affordable housing program inaendelea Kenya. Na hapa Marigat ile program ya kujenga manyumba ya bei nafuu tunajenga hata hapa Marigat, na already nafikiri tuko katika final phases, lakini nafikiri imeanza hivi. Hapa imeanza kweli. Imeanza. Siko mahali kunaitwa Paso 4 namba 019, kuna mahali hapa Marigat. Na mimi nimeona kwamba imeanza na iko about 5% already. Hiyo manyumba tunajenga hapa Marigat ya bei nafuu ni nyumba 267, 267 houses unit, na itagharimu serikali ya Kenya milioni 980, almost 1 billion shillings. Fire si fire. Fire si fire. Hiyo manyumba itagharimu almost 1 billion shillings. Na vijana ambao wanafanya kazi pale Ni vijana wa Marigat, ni vijana wa Baringo South, vijana wapate ajira, tuache kutumia vijana vibaya, tuweke pesa mfukoni wa vijana. Fire si fire, fire si fire. Kwa hivyo vile vile tuko na program ya kusajili wananchi ambao hawana stima, na huyu mren wabunge wa Baringo wamejaribu sana na wameendelea sana, na hapa Baringo zile program zinaendelea za kuhakikisha kila nyumba iko na stima. Ni program za shilingi milioni 783, 783 million shillings in Baringo County. Na kati ya hiyo pesa ambayo iko 783 million Baringo County, Baringo South constituency iko na 152 million shillings ambayo itaongeza na nyumba zaidi ya 525 iwekwe stima. Na mimi nimesema ya kwamba tumekubaliana na viongozi wa Baringo, hiyo 783 million ambayo itaongeza manyumba 4,000 Baringo County na stima, hiyo pesa mimi nikiangalia mahitaji ya Baringo inapaswa iongezwe. Kwa hivyo tumesema turudi Nairobi, turudi kwa rais, hiyo 783 million ipigwe maradufu times 2 tupate 1.5 billion ya kuweka stima hapa Baringo. Pesa ya Baringo South hiyo 152 million iwekwe double, iwe 300 million. Na ile nyumba ambazo zitaongezwa ziwekwe double kutoka 4,000 in the county to 8,000, na Baringo South from 525 to 1,200 households. Fire si fire. Niendelee niwatetee muongezwe pesa ya stima. Mumenituma tukiwa na Kamuren, tukiwa na hao wabunge wa Baringo, tuende tutafute rais aongeze pesa ya stima ya Baringo. Tuendelee tusiendelee? Sio ndio kazi ya serikali jameni? Kazi ya stima, kazi ya mambo ya affordable housing na masoko, na kuna kazi zingine, wacha nitaje kwa ufupi. Kwa mfano, watu wengi hapo awali kabla ya mwaka wa 2022, wananchi wengi hawakuwa Na bima ya afya. Hawakuwa na bima ama insurance ya afya, vile mtu anaweza kuwa mgonjwa aende atumie hiyo kadi impunguzie gharama ya matibabu. Ile NHIF ilikuwa tu inakubali watu wachache, wale wako na kazi ya kuajiriwa ya mwezi na wale wako na biashara iko na pesa, lakini hawezi lipa hata shilingi 300. Kweli si kweli? So sasa tunataka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya awe na bima ya afya. So tukisema two term, sio kuongea tu maneno ya bure ya mdomo. Two term ni Wakenya wale walikuwa only 8 million walikuwa na kadi ya matibabu, sasa ni 25.5 million. Tunataka two term by 2032 tuwe na 55 million Kenyans wako na kadi ya matibabu. Ni tu kwa sababu uchumi haukuwa mahali pazuri, mahali tuliikuta uchumi ilikuwa mahali pabaya, because the country was just recovering from post-COVID-19 effect, mambo baada ya corona. Unajua hiyo corona ilitatiza uchumi wetu kwa njia ya ajabu, kwa sababu kwa miaka 2 uchumi ulifungwa, hakuna biashara inaendelea, hoteli zimefungwa, matatu imesimama, hakuna mtu anafanya kazi, tukajifungia nyumbani. Sasa ndio unaona saa ile Rais Ruto anaapishwa, Kenya ilikuwa na matatizo mengi ya kiuchumi, lakini Mungu ametujalia, tumeendelea kudhibiti uchumi. Wakati rais ameapishwa 2022, Kenya ilikuwa kwa ukubwa wa uchumi wa nchi yetu, Kenya ilikuwa namba 8 barani Afrika. Last month, mwezi wa 5 mwaka huu, ile shirika la IMF, International Monetary Fund, limesema ya kwamba katika hii miaka 3 Kenya uchumi umepanuka kidogo, na sasa kwa ukubwa Kenya ni namba 6 barani Afrika. Tumepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu. Na tukiendelea na two term tutaenda number 5, number 4, number 3, Mpaka number 1. Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Tunasema two term because President Ruto has a clear vision on where to take Kenya, on agriculture, on infrastructure, on energy, on job creation, on health. Ako na plan, sio wengine wanaongea huko, ajui mahali ya kupeleka hii nchi, hata akipatiwa ajui kesho yake atafanya nini kupeleka hii nchi mbele. So hiyo mambo ya barabara, kwa sababu uchumi umeanza kuimarika, tumepata pesa sasa ya kuzindua zile barabara zilikuwa zimekwama, makontrakta wakahama. Sasa tunawarudisha wote na tutazijenga, tutazikamilisha, zianze kutumika na wananchi. Na najua kuna barabara nyingi hapa Baringo, sina wakati wa kutaja zote, lakini najua kuna barabara moja hapa hii ya Marigat kwenda Mochongoi, kwenda Karandini, kwenda mpaka pale kunaitwa Olng'arua, kwenda mpaka Sipili kupitia Murutetu. Sasa hiyo itaunganisha Baringo na Laikipia. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Sio ni barabara muhimu? Iko ingine ile inatoka Kabarnet huko Tenges, inakujia Saos huko, inakuja namna hii namna hii mpaka mahali inaitwa Survey. Inaitwa Survey ama inaitwaje? Something. Inaitwa Sabor. Bas, kwa hivyo we have roads here, tuko za na north huko Baringo North iko barabara, Tiaty kuna barabara za huko. Wacha sasa tuhakikishe ya kwamba makontrakta wamerudi, tuharakishe hiyo barabara zetu zijengwe. Jambo la mwisho, tuko na program ya kutafutia vijana wetu ajira, kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Wengine wamesoma lakini hawana kazi. Si ni kweli? Wale ambao wamesoma tunajaribu kuwaajiri kulingana na ile nafasi iko katika huduma ya umma. Mnajua ya kwamba tumeajiri walimu zaidi ya 76,000 katika miaka mitatu. Disemba tutaajiri wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000 katika muda wa miaka mitatu. Kutoka 1963 mpaka 2021, almost 60 years, Kenya iliajiri tu walimu 300,000 in 60 years. In 3 years, President Ruto will have employed 100,000 teachers. 30% of all the teachers employed since independence. Ni fire si fire? Kwa hivyo utaona vijana wengi wale ambao wamesoma wakipata kazi tukienda mbele. Lakini kuna vijana wengine hawataki kazi ya ualimu, hawataki kazi ya polisi, wanataka tu kufanya kazi ni mafundi ama ni watu wa mkono, wa kufanya tu kazi na mikono yao. Si tulisema kazi ni kazi? Si tulisema kazi ni kazi? Sasa ndio unaona hii program ya affordable housing, hata kama ni ya kujenga manyumba, inatusaidia kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa sababu katika Kenya sasa tuko na zaidi ya vijana 300,000, 300,000 young people ambao wanahusika katika ujenzi wa affordable housing na markets na hostels hizi tunajengea institutions. Hii affordable housing project ya Marigat ya kujenga 267 units itasaidia kuajiri vijana wa hapa, na tuko na project katika sehemu zingine. Lakini pia ile kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Rais amesema kutoka mwezi huu turudishe kazi mtaani, Climate Works, vijana wafanye kazi yao na mikono yao wapate pesa, na msidharau hiyo pesa. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanadharau kazi ya mkono, wanadharau ati ni shilingi 500 peke yake. Shilingi 500 kwa wiki ni karibu shilingi 3,000, 4,000. Kwa mwezi ni karibu shilingi 16,000, 17,000. Ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa? Na hiyo ni afadhali kuliko kijana kukaa pale sokoni na kupigia wanasiasa kelele na kulipwa na politicians ndio wapigie kelele wapinzani wao. That is the better way to use our young people. Tuko na program ya kazi majuu ya kutafutia vijana.
Kule nje ambayo kwa sasa tumesaidia vijana zaidi ya 400,000, 400,000. And going forward, that Kazi Majuu, we want to expand it so that we can take 1 million young people to work abroad, those who want to go and work abroad. Hii Kazi Mtaani, Climate Works, tukiunganisha na hii kazi ya affordable housing, hizi kazi za hapa kwa ground, we want another 1 million young people engaged in that program, Kazi kwa Ground. So tuko na Kazi kwa Ground, Kazi Majuu, na tuko na Kazi Mtandaoni. Tunaendelea kuwajengea vijana ICT hubs, ndio kazi ya pale mtandaoni ambaye sasa imeajiri vijana kama 200,000, tuongeze ifike 500,000 na ifike milioni 1. And going forward in another 2-3 years, when we have 1 million young people doing Kazi Mtandaoni, 1 million young people doing Kazi kwa Ground, 1 million young people in the Kazi Majuu program, tutapunguza idadi ya vijana ambao wanakaa bila matumaini, bila kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. So that is the program we have as government. And I am going to work hard to support the president, and we are working together with your leaders, with the ministers, the PSs, elected leaders, to make sure we take Kenya forward. So leo tumekuja hapa kusimama na watu ya mashinani, kuwapiga jeki. Biashara yao ni muhimu, hata kama ni kidogo ni muhimu. Ni kweli si kweli? Hata kama biashara ya mtu ni ndogo, usiidharau, ni muhimu. Hapo ndio anapata riziki yake. Wewe kama uko na biashara kubwa, asante kwa Mungu, lakini hata mimi biashara yangu ikiwa ndogo, asante kwa Mungu, hapo ndio napata riziki yangu. Na viongozi wengi wanadharau ile maneno tunafanya hapa, lakini mama ambaye anazungusha stock ya shilingi 3,000 kupitia hii program ya vikundi, hiyo stock iongezeke itoke 3,000 to 6,000 double, huyo mama amesaidika. Kweli si kweli? Ule ako na stock ya 5,000 iongezeke ifike 10,000, ni kusonga mbele, sio kurudi nyuma. And therefore we want to stand with the people of Baringo South na hii empowerment. Nafikiri viongozi wameongea, and I hope wale wameongea wametoa pesa. Walitoa pesa? Walitoa pesa? Kuna mtu hajatoa pesa? Kuna mtu hajatoa? Nyinyi wananchi mniambie, hakuna kiongozi anapaswa kukuja hapa kuongea alafu anaenda. Lazima alipie airtime. Ama namna gani jameni? Alafu mtu apige story hapa alafu atoroke. Mimi naweka barrier kila mahali hapa. Kila mtu ambaye ameingia hapa na kupiga story lazima atuchotee akina mama na wanabiashara wa hapa wapate riziki, ama namna gani? Si uongozi ni vitendo, ni vitendo. Ni vitendo ama ni maneno? Si ni vitendo? Bas, kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Tuko na hafla ingine kule Laikipia, na wale ambao hawakuwa wamesalamiana watasalamiana nikimaliza. Lakini kabla sijaenda, mimi nataka niwaombe kwa heshima wazee wetu walikuwa wanataka kuniona, muniwie radhi niwafanyie appointment, mkuje when I have time, ndio tuongee maneno yenu nyinyi wazee. Msiwe na haraka. Mimi hii Baringo, hata jana si nilikuwa hii Tiaty, hii Baringo. Si hata the other week nilikuwa Kabaratonjo. Si hata the other week nilikuwa Kabarnet hapo kwa Mas huyu Kandie. So mimi Baringo hata next week nitarudi. So I'll make an appointment because of hawa wazee wetu. Niko na heshima na nyinyi na watu ya chama, msijali. Nyinyi watu ya chama pia nitawafanyia maneno, kwa sababu mnajua tuko na by election hapa. Si mnajua tuko na by election? Tunajua tuko na by election. Si ndugu yetu senator wetu Mungu alimpumzisha, na sasa tunataka tupate ule ambaye ataendelea na hiyo kazi. Nyinyi mtakuwa pande yetu ama mko pande nyingine? Tuko pande yetu hii ya William Ruto. Mko hapa. Chama ni UDA. Ni UDA. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee. Harambee. Ama mnataka kufanya shortcut? Na vile rais amekazana kuimarisha usalama, ni fire si fire.
Noma. Kwa hivyo hapa Baringo IEBC imesema campaign tuanze, tutapangana na watu ya chama, tutakuwa na program yetu, na wale wanagombea viti hapa wamesikizana, hakuna mtu ataenda nje. Ule atapata bendera kwa sababu ni mmoja, kwa njia ya ile tutatumia. Wakikubaliana sawa, wasipokubaliana tufanye mchujo. Ule atapata bendera yetu ya UDA, wale wengine wamuunge mkono. Serikali ni kubwa, tutawatafutia maneno kule mahali ingine namna hiyo. Wasiende mbali, wasiende kuenda kutusaliti huku na kufanya mashortcut hapa. Nyinyi mko chonjo? Mko chonjo? Ni UDA si UDA? Ni UDA? Si senator ni UDA? So muongee na vijana na wazee na wale wanasimama, wasifanye mashortcut hapo katikati. Alafu ya mwisho ni kwamba mimi nawasihi, kwa sababu tunaenda msimu wa mambo ya kampeni ya by election, tuweke amani na tusipigane ama kuumizana kwa sababu ya siasa. Tumeona miaka 2 sasa ambayo imepita, kuna wanasiasa ambao wanataka kubadilisha mfumo wa taifa letu la Kenya. Mfumo wa siasa ya Kenya ni siasa ya demokrasia ya kila kiongozi kujitetea mbele ya wananchi, na wananchi wakiamua, kiongozi ambaye anachaguliwa anakuwa kiongozi wa kila mtu, na yule ambaye hajapata anangojea mpaka siku ingine ndio atafute hiyo kiti, kwa sababu hata kama hupati leo, labda Mungu atakujalia kesho. That is our country's democratic credentials. Lakini nimeona kuna wanasiasa wengine wako na roho chafu, hawajali nchi ikichafuka, hawajali nchi ikichomeka, hawajali kukiwa na maafa, hawajali hata wananchi wakitatizika, hawajali wanabiashara wakichomewa manyumba yao, bora waingie kwa kiti na watawale. This new and creeping idea that you can use violence to control and manage leadership and politics, that idea is dangerous for our country's progress. Wale viongozi wote wanatafuta viti kutoka MCA mpaka rais, kila mtu ajitetee, kila mtu atoe ajenda yake, wananchi waamue. Wananchi wakiamua, mwenye anachaguliwa ndio kiongozi wa kila mtu. Mwenye hajapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Mambo ya kutumia vijana kuleta fujo na maafa na kwenda kuumiza uchumi wa taifa, kutumia vita na fujo, we will not accept. We cannot allow political extremists trying to use violence to intimidate the public and push their way into leadership using violence. It's not acceptable. Hatutakubali. Hii Kenya ni ya sisi zote, sio ya mtu binafsi mmoja ama wawili. And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn who will come many centuries after us. Hii mchezo wa paka na panya hapa, ati ukishindwa kiti ama sijui ukikosa ile ulikuwa unataka, unaleta fujo, unalipa vijana, wanaanza kuchochewa, kuchoma manyumba, kuharibu mali na kuleta maafa. That politics must come to an end. Na hapo sio tafadhali. Hiyo sio tafadhali. Yes. Hiyo sio tafadhali. Anybody endangering national security is an enemy of Kenya. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule hakubaliani na serikali aseme hakubaliani. Aseme ajenda yake. Aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure. And we cannot allow agendaless people to take the country at ransom and spread fear among people of Kenya because they want to ascend to power without any agenda. Mahali walipo wasikie. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position, the country must remain secure and peaceful. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Hey, yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda. Uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu utoke kwako mtu mkora tu alafu hapana, no. Ama namna gani jameni? Kweli si kweli? Yeah. Ati nasikia wakisema ati wanataka kushindana na William Ruto. Na mimi nimewaambia juzi nikiwa pale Tiaty. Niliwaambia wale hawajui William Ruto. Hawamjui. Na hawamjui vizuri, na kama walimuona, walimuona usiku. Hawamuelewi. Unajua huyu William Ruto bado hajagurumisha gari yake ya campaign. Bado hajapiga start gari yake ya campaign. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Wakati saa hii yako busy, yako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti aingie kwa kiwanja kuomba kura. Hao watu wataona fire. Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Yaani ati oh, mtu bure tu, mtu mdogo. Hajawahi kuwa kitu muhimu, hajakuwa hata waziri wa kitu ama hata kama alikuwa nini, alifanya tu mambo ya bure pale. Alafu unakuja hapo unasema ati unataka kuwa rais wa Kenya. Hii kitu ni ngumu. It's very, very difficult, my friend. Wapotee kabisa, waende one way. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo. Kwa hivyo leo wakati nimekuja hapa, nimetoka shughuli nyingine pale ambayo ilikuwa inaongozwa na rais, na nimemwambia nakuja hapa Baringo South, amenituma na salamu zake. Mmepokea? Mmepokea? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto jameni. Mnamhakikishia mtampatia senator wa UDA? Wacha nione wale wanasema ni UDA, UDA, UDA. Munataka atembee hapa? Akuje asikuje? Atembee hapa Marigat. Siko barabara tunajenga hapa Marigat, tunataka contractor afanye kazi kidogo, rais akuje azindue hiyo mradi. Tuendelee tusiendelee? So wakati rais anakuja, si atakuja na Kamuren, si atakuja na Sirma, si atakuja na Kandie na Makilap, si atakuja na viongozi wa Baringo, hata Kamket na Florence Jamatia na gavana wetu, ama namna gani, na Kiborek, si watakuja wote na MCS wote? Wakuje wasikuje? Mimi wakati rais atakuja na hao viongozi, hata mimi nikuje ama nibaki Nairobi? Hata mimi nikuje? Hata mimi nijiunge nao? Nimekaribishwa hapa. Wacha nione wale wanasema nimekaribishwa jameni. Basi mimi nitakuja asubuhi. Si, rais atanikuta hapa, atanikuta hapa tukingojea na nyinyi. Fire si fire. Noma si noma. So rais amenituma na amenituma na salamu ya kusema na kutenda. Ya kusema na salamu ya kusema na salamu ya kusema, amesema na mdomo, Na salamu ya kutenda ametenda na matendo. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Unataka kusikia salamu ya rais ile ya matendo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa sababu sasa tunapokea salamu ya rais ya matendo, naomba wale wameketi tusimame ndio mchukue salamu ya rais. Fire si fire, noma si noma. Mbona mnaniangalia hivi watu ya Baringo South? Kwani mnajua mko kwa two term? Ni two term? Ni two term? Harambee! Harambee! Sasa mnaniangalia kama kwani mnajua rais ametumana 20,000 ama kwa nini? Mbona ama ni 50,000? Ni 100,000? Ni 200? Aongeze ifike 300, 350, 400, 450, 460, 500. Bado aongeze, aongeze. Muko serious? Ifike 600, 650. Hey. Baringo hoi. Baringo South hoi. Mbona mnawekea rais pressure hivi? Oh, kwa sababu ni wetu. Ni kiongozi wetu. Ni kiongozi wetu. Na mnampenda. Ndio tunataka tumwekee pressure. Acheze kama yeye. Asitoe kitu kidogo. Aongeze kabisa. Ifike 800, 850, 900, 920. Mumekataa. Mumekataa. Watu ya Mudosi mmekataa. Mmesema boss aongeze. Aongeze do. Aongeze do. 950, 970. Kwani lazima ifike milioni? Ni lazima ifike milioni? Hata akifanya nini? Lazima afikishe milioni? Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? So ikifika milioni 1 mtakubali? Ala? Mumeniruka tena? Mumeniruka? Oh. Ati aongeze. Ati kwa sababu ni two term. Oh, kwa sababu ni two term. So lazima acheze kama rais wa two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. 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 Rais hana bahati leo. Boss hana bahati leo. So hata akisema 1.1 hamwezi kubali. Hata 1.2, hata 1.3. Lazima acheze kama two term. Baringo South, mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile pesa nimetuma naye na Rais William Ruto, na natangaza hivi: Rais William Ruto amenituma Baringo South empowerment kwa vikundi ambavyo vinasaidika na hii pesa ili wafanye biashara. Amenituma na shilingi elfu, no, oh, sorry, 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 sorry. Sorry, sikuwa nimehesabu vizuri. Si mlikataa maelfu, mukaenda mpaka milioni, mukaenda mpaka two term. Wacha nitangaze, Rais William Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Fire si fire. Fire si fire. Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto, salam. Salam, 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 salam. Salam, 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 salam. Mnamhakikishia ni two term. Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas. Nauliza watu ya Baringo, Baringo hoi. Mimi nauliza hivi, niko tu na swali moja ya mwisho, alafu nitapatia Kamren Mike aite wale ambao hawakuongea wamalizie, ndio mkutano uishe. Mimi swali ambayo niko nayo nauliza, si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni mtu yenu? Si mnajua mimi ni rafiki ya boss tangu siku ile ya ICC? Si mimi nilikuwa hapo namna hii namna hii, si namna hiyo?
Swali nauliza, si mimi ni mtu yenu? Si mnajua pia nimeongea vizuri, na mnajua pia nimeleta message ya rais. Sasa swali ni hili, kwa vile mimi ni mtu yenu na rais ni rafiki yangu na pia nimeleta pesa yake, iko sababu mimi nitoe pesa? Iko sababu ati lazima nitoe? Hata mimi lazima nitoe, hata kama nimeongea vizuri, hata kama mimi ni rafiki ya rais lazima nitoe, hata kama ati kwa sababu hata mimi ni fire, hata mimi ni fire, hata mimi ni fire. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Ni two term, ni two term. Na hii two term ya William Ruto, hata mimi niko hapo, hata mimi niko hapo, hata mimi niko hapo, hata mimi niko hapo. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. Basi sina bahati, basi lazima nifanye vile mmesema, lakini thank you. Fire si fire, niseme nisiseme? Bas mimi sasa, kwa sababu mmesema nitoe pesa, mimi nitatoa na mimi, lakini mjue yangu nitatoa pesa sio kama rais, mimi ni deputy rais, kwa hivyo hata nikitoa 10,000 itatosha. Mumekataa na 20,000, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. Hey! Leo nimepatikana jameni. Mumekataa 600,000, hata 700,000. Fire si fire, noma si noma. Wangapi wanasema hata deputy president acheze kama yeye, acheze kama yeye? Bas, kwa hivyo mimi nataka nisindikishe mkubwa wangu Rais William Ruto na shilingi elfu, oh, no, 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 no. Fire si fire, noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse, ni mbwekse namna hii, ni mbwekse namna hii, ni mbwekse namna hii, ni mbwekse namna hii, ni two term. Harambee, harambee. Bas, mimi nasindikisha Rais William Ruto na shilingi 1.2 million shilling.
Tuta meme, William meme, Kipchirchir kore, 10 bila break. Tuta meme, William meme, Kipchirchir kore, 10 bila break.
Yani 10 bila break.
Ngoja, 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 ngoja.
Bila break bwana.
Mimi nimesahau kutaja mwenzangu ambaye tunafanya kazi kwa serikali pamoja. Ngoja, ngoja, najua Kiboreki ni fire. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, relax. Najua Kiboreki ni fire. Hao watu wote ni fire. Lakini lazima nitaje pale katika baraza la mawaziri ambaye tunaongozwa na rais, tuko na waziri wetu ambaye ni Mrs. Cheptumo, waziri. Mama anatosha atoshi? Mama ni fire si fire, noma si noma, anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya mama Hannah Cheptumo. Asante, God bless you. Bas, pia nimeambiwa hapa waziri wetu wa usalama, si umesikia nimepigia waziri wa usalama debe sana, huyu Kipchumba Murkomen. Ni fire si fire, noma si noma. Hata yeye ametumana na ametumana kwa wananchi hapa wa Baringo South kwa hii empowerment, ametumana shilingi milioni 1. Taenda Kandia, Kamureni aende achukue. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Wananchi wa Baringo, amjambo. Wamune. Uchamege? Chamege gore. Na tuendelee sasa. Leteni mchango sasa. Leteni mchango. Abayam.
Ndio hii ni Charles Kamuren 500 ak Davis Chirchir Waziri 100, 600 tugul.
Aya. Mheshimiwa Kamuren, hebu sikia tumalize kazi. Aya, msikie pesa. Pesa iko hapa, si ndio? Aya, Mheshimiwa Kamuren 5.